Laana iko juu yako, laana iko juu yako. Na katika siku zote ambazo nitakuwa naongea vizuri au vibaya au kwa namna yote ya upole ya kuonekana nimeshindwa, nimeshika adabu, utaona tu nitakuwa nikitamka laana juu yako. Najua una nabii, una mtume, una mchungaji na maaskofu, watakusafishia nyota, watakupa mafuta ya kwenda kuweka ofisini kwako, maji ya kwenda kufulia nguo, kuogea, kunyunyizia kwenye ofisi. Na mimi nitaendelea kutamka kwamba hakuna amani kwa waovu. Maadamu umeona uovu, umeshiriki uovu, na watu wanateseka, wanauana, wanawekeana sumu, wanatekana, wanajiteka, na pengine we mwenyewe unahusika. Laana iko juu yako, laana iko juu yako. Na katika siku zote ambazo nitakuwa naongea vizuri au vibaya au kwa namna yote ya upole ya kuonekana nimeshindwa, nimeshika adabu, utaona tu nitakuwa nikitamka laana juu yako. Najua una nabii, una mtume, una mchungaji na maaskofu, watakusafishia nyota, watakupa mafuta ya kwenda kuweka ofisini kwako, maji ya kwenda kufulia nguo, kuogea, kunyunyizia kwenye ofisi. Na mimi nitaendelea kutamka kwamba hakuna amani kwa waovu. Maadamu umeona uovu, umeshiriki uovu, na watu wanateseka, wanauana, wanawekeana sumu, wanatekana, wanajiteka, na pengine we mwenyewe unahusika kuteka. Unaona ni waongeaji wanafunua uovu unaofanya. Nasema laana ya Mungu na iwe juu yako, laana ya Mungu na iwe juu ya cheo chako. Nabii na akupake mafuta na akunyunyizie maji, nabii na akunyunyizie na akupe maji. Na mimi natamka kwa neno la Mungu, natamka kwa neno la Mungu, ifike mahala kati ya neno la Mungu na mafuta ya nabii na unabii wa nabii anaosema utafanikiwa, kimoja kati ya hivyo kikasimame, kikahukumu, kikatoe uamuzi. Lakini
Kutoka katika malengo, watu waache kujadili mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, wazungumze vitu kuna utekaji. Utekaji kwa wapi? Nchi iko salama hii.
imeandikwa hivi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 mstari wa 11. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wote, juu ya taifa lote, na juu ya makabila au lugha zote, na juu ya wafalme wengi. Hili si la aina fulani ya mtu, hili ni la mhubiri atakayetimiza wajibu wa uhubiri akiwa duniani. Kama hiyo haitoshi, katika Ezekiel 2 mstari wa 3 na kuendelea anasema, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Katika Ezekiel 3 mstari wa 17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili tokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Yule mtu mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Haya ni maagizo ya mtu yoyote, hususan mhubiri au mcha Mungu, kuhakikisha anatimiza wajibu wa kuongea makosa, madhara yatokanayo na makosa au lolote litendwalo na mtu awaye yoyote lenye faida yoyote ama hasara yoyote, kulitangaza na kumtangaza mtu huyo kwamba hili jambo lina madhara 1 2 3 lililotendwa na mtu 1 2 3. Ni kazi yenye kifo nje nje, kufungwa nje nje, lakini atakayeyaponya maisha yake atayaangamiza, na atakayeangamiza atayaponya. Mimi nimechagua kuyaangamiza.
ili wakati fulani nije niyaponye na watu wote waje waseme huyu alitendea haki maana ya kuishi kwake. Topic leo ni kwamba serikali mtatakiwa kubeba lawama kwa 100% kuhusiana na watu kuwekeana sumu, ama kama vile hii inayotembea sana kwamba MAKONDA kawekewa sumu. Serikali mtatakiwa kubeba lawama kwa asilimia, mtatakiwa kubeba lawama kwa asilimia kubwa ama kwa 100%. Lakini pia mtatakiwa kubeba lawama kwa sababu ya watu kujiteka, ama mtatakiwa kubeba lawama kwa sababu ya watu kutekwa. Zipo lugha mnasema wanajiteka, na ukweli huo ni ukweli. Yako maeneo mengi ambayo watu wanajiteka. Kwa taarifa unayosikia unajua kweli hili halijapindishwa, lakini bado serikali mtatakiwa mubebe lawama ya watu kujiteka. Lakini kuna watu ambao taarifa zinatoka kwamba walitekwa, walishikiliwa na polisi, kama huyo kijana ambaye sasa ndo imekuwa wazi na hamtoi maelezo yaliyonyooka sasa kukanusha kwamba pale Oysterbay hakupelekwa kwenye karakana, hakupelekwa. Huyu mwingine ambaye naye imeonekana mlisema amepotea, mkatoa na Arabi wa Tanga Swikombo, mkasema amepotea, baadaye mkasema tuko naye. Hamchukulia hatua hata yule aliyetangaza mwanzoni kwamba amepotea na kumbe wako naye, ama hawa waliokuwa naye kwamba wamekosea. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ni kwamba serikali mtatakiwa kubeba lawama kwa 100%, kwa asilimia kubwa ama 100% juu ya yote yanayoendelea, lakini hata kwa uhalifu mwingine wowote unaoendelea katika jamii, serikali za Kiafrika, serikali yetu ya Tanzania, hakuna namna mtakayojisafisha mkasafishika. Zaidi ya yote, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ukiwa ni mtu ambaye hutaki kukiri kwamba kweli hapa nimeshindwa, nimekosea, nimeharibu, wewe jua hautafanikiwa. Wewe jua aibu inakujia, jua laana iko juu yako, kwa sababu hao wanaolia, hao wanaoumia kwa sababu ya makosa yako wewe, kutokuwajibika kwako wewe, ubinafsi wako wewe, kulinda chama chako au mnyororo au system yako au connection yako, hao wanaolia ni watu kama wewe. Damu zao, mioyo yao inavuja machozi, macho yao yanavuja machozi, na kuhakikishia hautaepuka laana ya Mungu. Na laana hiyo nyingine itakuwa katika maneno ambayo yatakuwa yakitamkwa na kila na Elia, lakini hasa yatakayokuwa yakitamkwa na sisi watu wa Mungu, ambayo yasipokushawishi ukatubu na kuacha ubaya huo na kukompaseti, kuchukua vyote ulivyovivuna kwa dhuluma, kwa kushiriki rushwa, kwa rushwa, kwa kuona mtu anatendewa ubaya na wewe usijiuzuru, usimkataza anayetenda vibaya, ukanyamaza, ukafumba macho. Vyote ulivyovivuna katika laana hiyo, kama utataka kutubu, utatakiwa vitawanye vyote na ukiri hadharani namna ulivyoona uharibifu fulani ulivyotendeka au namna ulivyoshiriki. Nje na hapo, maneno haya yatageuka kuwa hukumu, kuwa laana juu yako na kizazi chako milele na milele. Niamini mimi, hebu tu tusubiri, tutaona kitakachotokea. Sasa naenda kuweka clip mbalimbali ambazo najaribu kujisafisha ama najaribu kuonyesha wema, lakini pengine clip hizo tuzitolee ufafanuzi Wa kuna uhalisia gani wa hicho mnachokizungumza kwa mujibu wa neno la Mungu, na pengine ni kwa nini mtatakiwa mubebe lawama kwa 100% ama kwa asilimia kubwa ya yote haya yanayotokea? Hebu tazame hizi clip mbili tatu.
Kutoka katika malengo, watu waache kujadili mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, wazungumze vitu kuna utekaji. Utekaji kwa wapi? Nchi iko salama hii.
Jamii ililelewa kwa amani na utulivu. Lakini amani na utulivu kama watu hawashibi, kama vijana nyinyi Gen Z, mnasema Gen Z nyinyi, wale wa Kenya wenzenu hamna tofauti na nyinyi kwamba wamewatangulia tu.
Gen Z, yeah.
Mimi linaandika vifo vya wanafunzi Mererani utata mtupu.
Naam bwana. Wataumizana nao.
Hawajamalizana bwana, mwanajamii bado wako na yule
Sisi hajamalizana
Sisi wenyewe.
wanasema chuo cha MUST chasema sio mjadala tena, chadai kinajiandaa na 88 ukimya watawala.
sisi tuko hapa.
Sasa yupo hapa mkuu, yuko ofisa mahusiano ya chuo kikuu cha teknolojia Mbeya, anasema nadhani unafahamu taaluma yetu ya habari, nini habari na wakati gani. Kwa sasa hatuwezi kuongea chochote zaidi. Kama unataka habari zipo nyingi hapa chuoni. Kwa sasa tunajiandaa na maonesho ya 88. Njoo uandike habari hizo, na naomba usinikoti, yani usininukuu. Anasema Dickson Msakazi, ofisa mahusiano chuo kikuu cha teknolojia pale Mbeya MUST. Unajua walikuwa wanafunzi wa chuo hiki. Sasa chuo kinasema
Wazo wangu.
Washamalizana nao.
wao
Hawajamalizana nao. Yaani yeye chuo kama vile kinarudi nyuma hivi, akiioni kama hiyo habari.
kaulizwa kama chuo bwana mnasemaje? Chuo kama yani chuo kama kimejiweka kando.
Sasa kwamba yani hilo ishaisha.
Ishaisha?
Habari 88 sasa hivi.
Ni 88.
Sasa mimi nataka nimvalishe huyu bwana. Anaitwa nani?
Anaitwa Bwana Dickson Msakazi, ofisa uhusiano.
Mara kadhaa inatokeaga kwenye masuala haya ya elimu.
Ne, Msakazi unaozungumza naye. Ndio.
Wataalamu hawa wa elimu, kwa mfano walimu watoto zao wakati mwingine wanasoma kwenye shule wanazofundisha.
Ndio.
Kwa hiyo bwana Dickson Msakazi, tuchukulie katika hao watoto waliofariki mule kwenye shimo, mmoja wapo ni mwanawe wa kumzaa.
Msakazi. Ndio. Ndio. Dickson tuchukue hivyo.
Alafu unapigiwa simu bwana Dickson.
Ungesema wasikunukuu. Bwana, hii jambo vipi?
Je, isingekuwa habari?
Isingekuwa habari. Dickson tunajiuliza,
Habari ingekuwa 88 bwana Dickson.
au angekuwa mdogo wako katika wale wanafunzi wawili wa kuzaliwa naye, Dickson, ungesema sio habari?
Wa kuzaliwa naye. Habari.
Kutoka katika malengo, watu waache kujadili mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, wazungumze vitu kuna utekaji. Utekaji kwa wapi? Nchi iko salama hii.
Na viongozi wa kidini na viongozi popote walipo kukemea vitendo viovu vinavyokiuka maadili yetu. Kule nyuma nilisema masuala ya uwazi na uwajibikaji. Tunapoona vitendo vya ovyo kwenye maeneo yetu, machifu tusemeni, tukemee. Kama mnamuona mkuu wenu wa wilaya hafanyi vyema, mkemeeni, msemeni, muumbueni tumjue. Kama mnamuona kiongozi haendi mwendo mwema, tuambieni tumjue, ili tulete viongozi waadilifu na mambo yaende vizuri. Sasa mtasema vipi? Mtamsema vipi? Mwongozo utakuelekezeni. Sio tu kusimama na kuropokwa, lakini mwongozo utasema mfanye vipi. Tusikubali kufanya nchi yetu ilaanike kwa kufanya matukio maovu ya aina yoyote. Nadhani tunasikia sasa hivi kuna vitendo vingi vya uhalifu. Tayari kulikuwa kimya, sasa hivi kumeanzwa maalbino, mara kakatwa mkono, mara kakatwa kiungo, mara katolewa nini. Juzi hapa tumesikia kijana wa watu, mtoto, nadhani Dodoma hapa, kachukuliwa kenda kakatwa vitu muhimu, karudishwa kwao kesha kufa. Sijui ukisikia huku watoto wamepotea, sijui ukaenda huku. Sasa hili wimbi hili linapotokea, lawama kubwa ni kwa serikali, pengine na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini tuna viongozi ngazi ya chini wa serikali na wa kimila wako kule chini. Mambo yanatokea tunayatazama.
Hatuyazungumzi, hatusemi, hatuhoji. Yanatokea tu, unasikia tu yanarushwa kwenye vyombo vya habari, leo kule, kesho kule, kesho kule. Lakini Watanzania tupo. Tupo, na kuna viongozi wa ngazi zote huko chini, wa kidini wapo, wa serikali wapo, viongozi wa mila tupo, viongozi wengine tupo. Nchi yetu ina sifa kubwa sana ndani ya ukanda wetu na duniani. Sasa zikitoka ripoti hizi, huyu kauawa, huyu katekwa, huyu kafanywaje, huyu na yakitokea mbio serikalini. Tukizungumza haya ya kutekwa haya, wasema katekwa nani? Wasikia mtoto alijiteka mwenyewe, anataka, anapiga simu kwao zitoke pesa. Huku mama kamtekesha mwanawe ili baba atoe pesa. Mwingine katekwa sijui na nani. Yaani vidude vya drama drama tu hivi.
Yes, bila shaka umesikia. Tuachane na Tibaijuka, lakini umemsikia waziri wa mambo ya ndani kwa ufupi pale anasema tu mambo yako safi. Pengine tunavuruga tu tukizungumza kuhusu utekaji, ni tunavuruga tu mwenendo wa mafanikio ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita. Umewasikia vijana wa Wasafi TV wanachokizungumzia kuhusiana na kufa kwa watu wawili wasio wa familia yako si habari, habari ni nane nane. Hao vijana Tenge na Zembwela wamehoji hapa, wamehoji kwamba hivi angekufa mtoto wako, mwanao, mdogo wako, mzazi wako, isingekuwa habari, habari ingekuwa nane nane. Ndio maana nasema mara kadhaa ya kwamba kwa kipande kikubwa mliopata vinafasi kwa sasa, watu ni wale tu wa familia yako. Asipokuwa familia yako, yani akifa akipata matatizo, unaona ni kama paka fulani mwizi au bundi kagongwa na gari au kapigwa, yani naona tu ni kama chawa kiroboto, ni kunguni fulani kakanyagwa au kaminywa. Kama haitoshi, Rais amejaribu kutoa kama anatoa ruhusa ya mambo mbalimbali ya kwamba viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa chini, umbueni watu, umbueni watu, fichueni watu wanaofanya mabaya. Mkuu wa wilaya, bila shaka namaanisha waziri, bila shaka namaanisha hata kama ni rais atafanya vibaya, fichueni mabaya hayo. Sasa kabla sijanukuu mambo kadha wa kadha ambayo kama alikuwa na yaruhusu hapa ama kuyashangaa, niseme nionyeshe wasiwasi kwamba hivi hiki ndo mnachoitaga siasa, kinachofanywa hapa ndo siasa zenyewe au ni usiriasi kweli? Swala ni kwamba tukifichua, tumewekewa usalama kiasi gani? Tumewekewa usalama kiasi gani? Pengine kabla sijasema yote haya, hebu ni yasome yale ambayo nimenukuu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza sasa, viongozi wa dini na wa kimila na viongozi wa chini, kama mnamuona kiongozi haendi vema, mkuu wa wilaya si nani haendi vema, mumbueni, tuambieni. Lakini jambo la pili, mtasema vipi? Mtasema vipi? Kuna mwongozo tunaotoa. Huo mwongozo wengine hatujaona, kwa sababu la tatu anasema sio kusimama tu na kuropokwa. Hapo penye kuropokwa, hatujajua sasa mipaka yake ya kuropokwa ni nini, kwa sababu mimi kuna kitabu nimeandika na barua nimeandika kuhusiana na mambo yalivyo magerezani tofauti na kinachoweza kawa kinazungumzwa huko mitaani. Nimekituma kwa mkuu wa mkoa kwa niaba, ili akipokee kwa niaba ya serikali. Sijarudishiwa jibu lolote.
Barua na kitabu, jibu lolote la uliosema, lipi ni kweli, lipi linawezekana, lipi haliwezekani, lipi limefanyiwa kazi. Hakuna majibu yoyote. Tukisema kwenye mitandao, inawezekana tukaingizwa kwenye kundi la aliyeropokwa ama anayetukana matusi. Mipaka sijajua iko wapi. Lakini pia kuropokwa kwenyewe, kwa mujibu wa Biblia, kuropokwa kulitegemea anachotaka kusikia mfalme na asichotaka kusikia. Kama mfalme mtawala kuna uovu anafanya, na katika ule uovu anaona ananufaika, kila aliyemuonya alimuweka kwenye kundi la waliolopoka. Ikiwa kuna uovu fulani, kuna upigaji anapiga, kuna uovu fulani, kuna wajibu fulani anashindwa kuutimiza, kila aliyemuonya kwamba hili sio sawa aliita ameropokwa au ametukana tusi ama alimuua ama kumfunga. Sisi wa sasa hivi mwongozo wetu utakuwa wapi? Mfano nisome neno moja hapa. Katika Marko 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 17, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, amemkamata Yohana, amemfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Sasa neno si halali kulikuwa ni kuropokwa. Kwa nini hilo neno tu si vema kulikuwa ni kuropokwa? Ni kwa nini alimchukua akamweka gerezani na hatimaye kumkata kichwa? Ni kwamba Herodia mkewe Herode huyo aliyekuwa mke wa Filipo hakutaka kumwacha mfalme, na mfalme hakutaka kumwacha Herodia. Na lipotokea mtu wa kuambia, lakini hili linalofanya si vizuri kunyang'anya mke wa mdogo wako, ilionekana ameropokwa au ametukana tusi, kitu ambacho kilitakiwa akatwe kichwa, afungwe na kupotezwa. Lakini ukisoma mahali pengine, kuna mtu amemwambia Yeria, amemwambia Ahabu kwamba kama ulivyomuua Naboth ndivyo utakavyouawa na wewe. Ahabu ametubu, ametangaziwa kifo, lakini amejivika magunia na kuanza kutubu. Kuropokwa kwa mujibu wa Biblia ilitegemea, na mpaka leo inategemea nani umemwambia ubaya anaofanya na madhara. Ikiwa tu ana mpango wa kuendelea kufanya ubaya huo, atakwambia umeropokwa. Sasa niendelee kunukuu baadhi ya mambo ambayo nukuu. Sema jambo la ngapi? Ya la nne, tusikubali nchi yetu ilaanike kwa vitendo vya mauaji ama utekaji. Tusikubali nchi yetu ilaanike kwa vitendo vya mauaji ama utekaji. Kuna jambo la tano, lawama kubwa ni kwa serikali. Yote yakitokea, lawama zinakwenda kwa serikali. Na kwenda kufafanua kwa ufupi ni kwa nini lawama ziende kwa serikali na mnatakiwa mzibebe kwa 100%. Jambo la sita, na yote haya yakitokea, viongozi wa dini wako kimya. Hapana, wako kimya kwa sababu wanaogopa yaliyompata Mbarikiwa na anayoendelea kumpata. Ni vigumu kumwona mtu aliye tayari kupata hasara kama alivyopata Mbarikiwa katika dunia iliyo siku zote, dunia ambazo imekuwepo. Ilikuwa ni vigumu kumpata mtu anayeweza kuwa tayari kupata hasara na kuendelea kupata hasara na hatari, kwa sababu mazingira ya kumlinda anayefichua ubaya hayapo. Inawezekana rais ukawa na dhamira ya dhati, akawa na dhamira ya dhati, lakini hao wanaofanya hayo mabaya wakifichuliwa, wanapoanza kumuundia kesi ya kusambaza taarifa za uongo, huyu aliyetoa taarifa hizi, mkono wa rais aliyesema fichueni unakuwa haupo pale.
Wakianza pengine wakimpoteza mwanaye, wakimpoteza yeye, fika tu mara mtu amepotea, hauoni rais akiunda tume akiwachukulia hatua wanaosadikika wamempoteza au wamefanya hilo jambo ambalo linalalamikiwa. Zaidi ya yote kunakuwa na kimya. Kwa hiyo hawawezi viongozi wa dini wa sasa ambao kwa kipande kikubwa na wenyewe wapo kuchuma tu na kujaza matumbo yao, hawawezi wakawa tayari kupata hasara ya maisha yao. Jambo la saba, nasema vidude vya drama drama tu, drama drama tu. Kiukweli kuna drama za hao wanaojiteka, lakini wapo wanaopotea, mfano wa mwanangu, wapo wanaotangaza kwamba wametekwa na wanaelezea maelezo hayo, na hakuna taarifa zozote zilizonyooka za watawala ambazo zinaongelea kwa kufafanua, tuliposema hivi, aliposema hivi, ukweli ulikuwa 1, 2, 3. Panakuwa hapana maelezo ya ufafanuzi wa mambo kama hayo. Serikali mnaingiaje kwenye lawama? Serikali mnaingiaje kwenye lawama? Mnatakiwa mlaumike kwa sababu zipi? Sababu kubwa moja, wote mnaopata vinafasi vya ajira, vyeo, ni wa binafsi, ni watu ambao mnapata vyeo kwa ajili yako na familia yako, hamuishi kwa ajili ya watu. Kwa mujibu wa Biblia hii, katika moja ya mambo ambayo yalikuwa ndio Injili na neno la Mungu, Yohana alihubiri hivi katika Luka 3, Yohana alihubiri hivi, hiyo ndio ikawa neno la Mungu. Luka 3 mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 7. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapasayo, toeni matunda yatokanayo na toba, yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwetu, tunaye Ibrahimu ndiye tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Makutano akamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru TRA wakaja kubatizwa, akamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Watoza ushuru na watunga sheria za kutoza ushuru, msitoze zaidi ya ubinadamu ulivyotakiwa kutoza. Askari nao wakamuuliza akisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshwe na mishahara au mshahara wenu. Sasa tunaanza na hili jambo la kwanza la mwenye kanzu mbili amgawie asiye nayo. Kwa kipande kikubwa mlioingia, mliopata viajira, vyeo, mlio kwenye vyama, hasa Chama cha Mapinduzi, ni mnapigania wewe upate. Swali dogo na kuuliza, hiyo VX ulio nayo, nyumba ulizonazo, pesa walizonazo, wanavyovaa watoto wako, wanavyokula watoto wako, ndivyo anavyokula mlipa kodi. Tuna makosa tukikwambia wewe ni mla kodi wala sio kiongozi, kwa sababu ungekuwa kiongozi au msimamizi wa makusanyo na rasilimali za nchi, ungezitumia rasilimali hizo kuzigawa kwa watu wote sawa. Hilo haliwezekani. Ndo kazi ya neno la Mungu na Injili na mhubiri, natakiwa nikuhubirie hayo. Once usipofanya hayo, usipokuwa na moyo wa usawa, kumwona mwanadamu mwingine ni sawa na watoto wako, sawa na wazazi wako, tegemea huyu mtu atajitetea kwa njia hizo ambazo baadaye utaita uhalifu. Nchi ambazo wanadamu wanaishi kibinadamu na wana ubinadamu, na wana utimamu kama Canada, Korea Kusini, nchi nyingi zilizoendelea huko nje za Scandinavia na nchi kadha wa kadha kwenye mabara ya Ulaya, mabara ya Amerika, Asia kwa mbali hivi, katika nchi ambazo zinajielewa, huwezi ukaona vibaka vibaka, wezi wezi, utekaji wa watoto kwenda kuuza figo milioni 5, si milioni 10, kujiteka mtu ili atumiwe 500,000, milioni 10, kuweka sumu kwa ajili ya mwenzake. Huwezi kuona kirahisi hivyo. Na ndio maana baadhi ya nchi za Scandinavia kama Denmark, Sweden, nasikia kuna nchi nzima wafungwa wanakuwa 200, nao unakuta ni wafungwa ambao wame pengine walifanya ni wa nchi za mbali, wamefanya ni makosa ya ugaidi kweli, yani walileta madhara makubwa kwenye jamii, lakini sio hivi vimakosa makosa tu ambavyo vimeundwa na mifumo. Ni kwamba aliyeko kwenye kiajira anapigania tu bosi wake apate, yeye apate, yeye apande cheo, yeye haangalii hivi mimi hapa nilipo hivi, hawa naosema nawatumikia wana hali kama hizi. Hii ndio maana ya kutumikia. Unaweza ukawa unatumikia, lakini wewe ndo ukawa na ulaji mkubwa, ukawa mtumwa. Mtumwa anaweza akawa mkubwa kuliko bwana wake, kuliko bosi wake. Ni kwa nini nyie watumwa ndo mna magari mazuri, mna nyumba nzuri, mnakaa kwenye ofisi na viti vizuri, mnakula vizuri? Nchi hizo hawafungi hata milango, kwa sababu mtu ataiba saa ngapi? Ataiba kwa ajili ya nini? Nyumba anajengewa, anasema tumekukopesha, alafu katika kulipa anakatwa katika posho anayopewa kama raia wa nchi hiyo. Mtu atapewa posho tu kwa wiki $200, $300, ukikalkulate na kuja 700,000, 800,000 kwa wiki. Akinunua nunua vitu hapo, watamkata hapo hapo na nyumba, watamkata hapo hapo na gari. Ataenda kuiba kuku ya nini? Ataenda kuiba mtoto akauze. Ataweka sumu kwa ajili ya mkuu wa mkoa, kwa ajili ya mwenzake, ili apate nini? Vimishahara vyenyewe vya fedha za wizi ambazo kwa kipande kikubwa zinatumika tu kuhonga malaya, kununua malaya, kuhonga malaya, kufanyia uzinzi, kunywa, kwa sababu ni vya laana, kwa lazima ujiriwaze kwa kuzinizini. Kama nilimama unanunua vijana, unajiita lishangazi, sui bibi, unanunua kwa sababu umelaanika, umelaaniwa na huna cha kukuburudisha, kwa sababu kukuburudisha ilikuwa ujione raha yako na utajiri wako, ilikuwa uone maisha yako ni kama maisha ya mtu mwingine. Ilikuwa uone maisha yako ni kama maisha ya mtu mwingine. Lakini kwa sehemu kubwa mnaishi mmepata, kumbe mmepata aibu yako mwenyewe ya sasa na laana kubwa itakayokukumba wewe na kizazi chako. Na nakutangazia yeyote uliye kwenye chama kinachotawala, yeyote uliye kwenye serikali, uliye kwenye ajira, haujiuzuru. Acha huku kujiuzuru, kwa sababu pengine mumetofautiana ulaji na pengine hawa wengine wana nguvu kuliko wewe. Naongelea kujiuzuru kwa sababu unaiona dhuluma inatendeka mbele ya macho yako, lakini haujiuzuru. Haujiuzuru kwa sababu kuna kazi ulipewa ya kufanya ya kuleta haki na usawa, unaona umeshindwa. Sio kujiuzuru kwa sababu umelazimishwa na wenye nguvu kuliko wewe, kwa sababu wanaweza akakufanyia jambo fulani, kwa kuwa pengine hesabu zako na kikundi chako na connection yako imeferi, sasa ya wale ndio imekuwa na nguvu. Hiyo sio kujiuzuru kwa heshima na kwa maana ambako Biblia neno la Mungu inataka ufanye hivyo. Sasa mimi nakuonya kukwambia, maneno ya Mungu yanapotoa maonyo kama haya, yakishindwa kukugeuza na ukatubu, na mimi nikiongea kutubu, manake nazungumzia tubu juu ya mabaya yote uliyowahi kuyafanya kwa kuyaweka wazi, na vyovyote ulivyochuma kwa kutazama ubaya unapofanyika, Na vyovyote ulivyochuma kwa kudhulumu, kwa ubaya, kwa rushwa, hivyo vitu vigawe kwa masikini na wale uliowadhulumu. Kama ndo kutubuku, haiwezekani, haiwezekani. Laana hii inakuja juu yako kwa neno na kwa jina la Mungu. Maneno haya yakishindwa kukugeuza ukatubu, yanaenda kugeuka hukumu, yanaenda kugeuka mkosi, yanaenda kugeuka laana. Hivyo vitu utakuja kuvipoteza ukiwa unahangaika kujiokoa kwa sababu ya cheo chako kuwa kwenye hatihati, kwa sababu ya uhai wako ama uhai wa wanao. Laana ya milele ya Mungu na iwe juu. Narudia tena na maneno haya uweze kufahamu, yasipokuokoa, yasipokubadilisha, yatageuka laana, yatageuka mikosi, yatageuka hukumu. Naam, na laana hiyo na iwe juu yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Yeyote uliye kwenye chama tawala, unaona mnasema mnasimamia, mnasema mnaisimamia serikali, unaona wanafanya mambo mabaya, umeshindwa kujiuzuru kwa sababu kushindwa kuwabadilisha ambao ndio umewaajiri wewe, manake unashiriki ama umeshindwa wajibu wako, itakiwa ujiuzuru kwenye hicho chama. Yeyote uliyeko kwenye kiajira cha aina yoyote, ni askari, ni hakimu, ni mwalimu, ni mfanya, ni afisa, ni wapi na vikazi vingi ambavyo vingi havizalishi chochote, TRA na popote, unaona dhuluma ikifanyika, unashindwa kujiuzuru, unashindwa kujiuzuru. Ni waziri, ni rais, ni mbunge, unashindwa kujiuzuru unapoona mateso, mauaji, watu wanateka, wanajiteka kwa ajili ya 500,000, kwa ajili ya milioni 2, kwa sababu haujui kwamba ni kushindwa kwako kujiuzuru ndo kuliko leta ugumu, kwa sababu mngekuwa mnajiuzuru kwa kushindwa kuwajibika au kwa kuona ubaya ambao unashindwa kuusimamia na kuubadilisha, naamini kabisa tawala hizi zingetikisika na kuanguka. Lakini wewe umeshikilia, utafikiri kurupa, si kwa Kiswahili mnasema kupe, umeshikilia ng'omba na konda, umeshikilia tu, umeshika tu, unanyonya tu, unanyonya, unachukua tu mshahara, unachukua posho za safari, unafanya yote unayofanya. Mimi nikwambie, kwa vyovyote vile, laana ya Mungu iko juu yako, laana iko juu yako, laana iko juu yako. Na katika siku zote ambazo nitakuwa naongea vizuri au vibaya, au kwa namna yote ya upole ya kuonekana nimeshindwa, nimeshika adabu, utaona tu nitakuwa nikitamka laana juu yako. Najua una nabii, una mtume, una mchungaji na maaskofu, watakusafishia nyota, watakupa mafuta ya kwenda kuweka ofisini kwako, maji ya kwenda kufulia nguo, kuogea, kunyunyizia kwenye ofisi. Na mimi nitaendelea kutamka kwamba hakuna amani kwa waovu. Maadamu umeona uovu, umeshiriki uovu, na watu wanateseka, wanauana, wanawekeana sumu, wanatekana, wanajiteka, na pengine we mwenyewe unahusika kuteka. Unaona ni waongeaji wanafunua uovu unaofanya. Nasema laana ya Mungu na iwe juu yako, laana ya Mungu na iwe juu ya cheo chako. Nabii na akupake mafuta na akunyunyizie maji, nabii na akunyunyizie na akupe maji. Na mimi natamka kwa neno la Mungu, natamka kwa neno la Mungu, ifike mahala kati ya neno la Mungu na mafuta ya nabii na unabii wa nabii anaosema utafanikiwa, kimoja kati ya hivyo kikasimame, kikahukumu, kikatoe uamuzi. Lakini natangaza yeyote unayeona uovu, dhuluma, uliye binafsi, unayejipigania wewe tu, unayeangalia ni kwa namna gani wewe tu utapata, utabaki kwenye kazi, utapanda cheo, utapata cheo zaidi, hauangalii maisha ya wengine wanaolia na kuumia. Nasema laana na iwe juu ya cheo chako, laana na iwe juu ya familia yako, laana na hukumu ya Mungu iwe juu ya familia yako, iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya wazazi wako, ili na wewe uone kuugua, uone kuumia kama hao wengine wanavyoumia. Kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu, kwa uwezo wa Mungu, Mungu akafanya jambo juu ya familia yako, juu ya nyumba yako, juu ya wazazi wako. Yeyote unayeshiriki namna yote inayopelekea watu kulia, inayopelekea watu kujitetea kwa namna ya kufanya uovu wa aibu, kwa sababu ya wewe umeweka mazingira magumu kwa kushindwa kutimiza wajibu wako, na umebaki umeng'ang'ania tu, unalaumu watu wengine.
Kusema wengine wale ndio sababu, wengine wale ndio sababu, yule ndio sababu, yule ndio anaupiga mwingi, yule ndio anafanya vibaya kuliko sisi. Kwa hiyo kama ni baya la kumpata limpate yule. Hata wewe ulitakiwa kujiuzuru. Utaki? Twende. Najua manabii, mitume na wenyewe wanapambana, na wenyewe wanapambana, na wenyewe wanapambana kumwaga mafuta, wanakanyaga mafuta, wanawapaka mafuta, wanawasafishia nyota, na wenyewe wanapambana, wanakuja kwenye ofisi zenu, wanakuja kwenye majumba yenu, wanakuja watabiria vyeo, wanawatabiria mafanikio, wanaangusha watu wanaowaza mabaya juu yenu. Na mimi namuomba Mungu afanye linalowastahili, afanye immediately, afanye kwa uwezo wake, afanye kwa huruma zake. Ifike mara Mungu muumba mbingu na nchi awahurumie wote wanaolia, wote wanaoteswa, wote wanaohangaika kutafuta walao mlo mmoja kwa sababu ya mifumo migumu ya ubinafsi wa mliopata vinafasi kwenye ajira, kwenye serikali, kwenye utawala. Naambieni lawama zote kwa neno la Mungu, lawama zote mnazistahili kuzipokea. Lawama zote za Afrika. Tunaishi kama viroboto, tunaishi kama kunguni, watu wanaishi, tunaishi kwa namna za kubahatisha bahatisha tu, za kubeti kubeti tu, wanazunguka kwenye makanisa ya viganga vya kienyeji ambavyo vimejita vinabii, vinasafisha nyota na vikemei mnaosababisha mabaya hayo. Watu wanaishi wanabeti kwa mtume huyu, wanabeti kwenye mitandao, wanabeti huku. Tunaishi maisha ya kubeti, hakuna kanuni ya watu kufanikiwa kwa sababu ya ubinafsi wako, na unajiita unaweza kuongoza, unaogopa masharti na maagizo ya wazungu kule, unaokoa maisha yako na kuangamiza taifa lako na watu wako. Mungu wa rehema na neema akahukumu kati ya maneno haya ninenayo na unabii wa manabii njaa waliowazunguka kuwasafishia nyota, kuwatabiria unabii wa mafanikio na kupanda cheo, kuwatabiria na kuwaombea baraka juu yenu. Mungu na akaamue, Mungu na akahukumu. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa na mafai katika Bwana Mungu. Sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno.